Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu na kusalimu katika jina la Yesu. Leo nimeona ni vema nizungumze kidogo kwa habari ya namna ambavyo Mungu alituumba sisi kama vijana, of course, na watu wote kwa ujumla wake. Nikwambie siri ambayo shetani pia hapendi watu wote wajue, ya kwamba Mungu anapomuumba mtu anamuumba with full package. Sijajua kama nitakuwa naeleweka vizuri. When God creates a person, he creates him with full package. Maana yake ni kwamba amleti duniani kama chombo kitupu. Hapana, mimi nakataa katika hilo. Ninaamini kwamba Mungu anapomuumba mtu kuna namna yake ambayo anakuwa amemwekea kila kitu, kila nyenzo ili iweze kumsaidia katika maisha yake hapa duniani. We have a call kwamba hata Waswahili, hata watu wahenga walisema ya kwamba kila mtoto huwa anakuja na baraka zake. Kuna yamkini kuna kitu fulani waliona hapo, kuna kitu fulani yamkini walikuwa wanakisema, lakini kipo kimaandiko ya kwamba Mungu anapomleta mtoto, anapomleta mtu huwa anamleta with its own, his or her own package. Mfano uko hivi, Mungu anamwambia Musa anataka amtumie, anataka amtumie Musa. Wakati huo huo Musa alikuwa na kigugumizi, hawezi kuongea, na tunaona conversation ya Mungu pale Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo, conversation ya Mungu na Musa katika kijiti kilichokuwa kinawaka moto lakini hakiteketei. Mungu anamwambia Musa kwa habari ya kumtumia kuwatoa watoto wake kule katika nchi ya utumwa, wakati huo wakiwa Misri kwa nyakati hizo. Anasema, nimekiona kilio cha watoto wangu nacho kimenifikiria. Naam, natamani niwatoe kuwapeleka katika nchi ya ahadi ambao niliwaidia baba zao, yani maana yake Ibrahim na Isaka na Yakobo pia. Sasa ukijaribu kuangalia katika namna ile, Musa anamwambia Mungu, mimi siwezi kuongea, lakini Mungu anamwambia hapana, mimi si ndio nilikuita, mimi ndio nilikuita. Aliye Mungu, mimi ndio niliyeweka, niliwafanya watu ambao kwa namna moja au nyingine wana kigugumizi. Nisingeruhusu hiyo wana kigugumizi, yamkini asingeweza kuwepo kwa sababu mimi ndio nimeruhusu. Na kwa msingi huo au kwa maana hiyo, Mungu alikuwa anajua namna gani atakavyomtumia Musa kwa udhaifu wake ule ule aliokuwa nao, lakini Mungu alikuwa anaona strength. Nikwambie hivi, Mungu alivyokuumba hivyo, hata kama una kasoro wewe unaiona una kasoro, hiyo kasoro sio ya kwako, kwa sababu Mungu kuna kitu amekupa ambacho kitakusaidia kusimama katika kasoro ulionayo. Iko hivi, Yeremia anaongea na Mungu katika Yeremia 1 mstari wa 5. Anamwambia, kabla sijakuumba katika tumbo la mama yako nalikujua, na kabla hujatoka nalikutakasa. Maana yake iko nini? Mungu anaposema anakujua, turudie tena katika neno lake linaposema, anasema nayajua mawazo yangu ni kuwaziayo, mawazo ya kukupa tumaini. Mungu anapomuumba mwanadamu anampa na nyenzo za kusimamia wakati wote anapokuwako duniani, ili aweze kukamilisha mpango wake. Kabla hajakuumba alijua utapitia hilo bonde ulilonalo. Iko hivi, Daudi anaposema nijapopita katika bonde la mauti, hakumaanisha kwamba wanadamu hawatapitia, au usione kwa jinsi Mungu alivyokuumba ukadhania hautapitia katika bonde la mauti. Yaani kwa fedha ulizonazo au kwa mali ulionayo, kwa utawala ulionao, kwa cheo ulicho nacho, isikupe kiburi ukadhania ya kwamba hakuna siku moja utapitia kwenye bonde la mauti. Hilo bonde lazima utapitia. Ile iko hivi, kama unasimama na Mungu, kama unasimama katika njia za kimungu, Mungu anampatia mtoto wake kile kitu alichomuumbia, ile package aliyomuumbia, kwamba atakapopita katika bonde la uvuli wa mauti hatagharikishwa. Ndivyo Daudi anavyosema kwamba nitakapopitia katika bonde la uvuli wa mauti sitagharikishwa. Kwa sababu gani? Gongo lake na fimbo yake, maana yake neno lake na ile nguzo ya mwongozo wake itakuwa pamoja naye. That's the package aliyokuwa nayo Daudi. Daudi mpaka anakuja kumuua Goliati alikuwa na historia ya alikopita. Mungu alimuumba kwa udogo wake aliokuwa nao, with the full package ya kuongoza. Iko hivi, kama ingekuwa hiyo package iliyo nayo inafanana na ya kwangu, yamkini mimi ni mwanasheria. Package nilionayo Mungu alionitengenezea yamkini ni kuendelea kukaa katika habari za kuwatetea watu, kuitetea serikali, kuwatetea watu. Lakini katika mwongozo huo huo, kama package yako wewe ulionayo Ingekuwa pia au watu wote walionazo, ingekuwa ni wanasheria, hii dunia isingekuwa na maenjinia, hii dunia isingekuwa na walimu, hii dunia isingekuwa na madereva, hii dunia isingekuwa na wabeba mizigo. Katika namna ile ile unaweza kukutana na mtu, mimi huwa napita masokoni mle, unakutana na mtu mdogo mfupi mwembamba, lakini amebeba gunia linamzidi. Unajiuliza, huyu amelibebaje hili gunia? Yaani sikushangaza, kwa sababu katika ile ile kazi anayoipitia Mungu amempa nyenzo ambayo wewe ukiweza kusimama au kubeba hiyo gunia usiweze. Iko hivi, Mungu anapokuumba anakupa with the full package namna gani utasurvive katika ulimwengu huu. Ukisimama na Mungu, ukasimama katika yale anayokuelekeza, sawa sawa na Kumbukumbu la Torati linavyosema 28 ya kwamba ikiwa utasikia sauti ya Bwana Mungu wako kutunza na kufanya yote anayokuagiza, ndipo anasema nitakubariki. Baraka anazokubariki hazitokani na juhudi yako katika kutafuta maendeleo yako. Anakubariki kutokana na juhudi zako za kusikiliza yale anayokuagiza kuyatenda na kuyafanyia kazi. Endapo hutakaa ukafanyia kazi kile anachokwambia, nikwambie iko hivi, hata mafanikio utakayokuwa nayo leo, hata cheo utakachokuwa nacho leo, hata waziri unaweza kuwa nao leo, lakini kama hautasimama katika njia anazokuagiza, katika sauti anayokuagiza, kesho yako haitakuwa njema. Tumewaona walioongoza, tumewaona walionufaika na utajiri wao, tumewaona walionufaika na madaraka yao, tumewaona walionufaika na mambo wanayoyafanya yasiyokuwa ya kimungu, lakini baadaye njia zao zikawa fupi. Nikwambie iko hivi, kadiri unapomtendea Mungu wema, ndivyo Mungu anavyoweka akiba yako pale, pakeji yako anayokuumba nayo. Mungu anatamani hiyo hiyo package uitumie. Sikiliza sauti yake inakwambia nini, hata kama ni dhaifu katika kiwango kimoja, Mungu anayo package ambayo itakusaidia wewe kutoka katika udhaifu huo ulionao. Mtumishi wa Mungu, Bwana yuko pamoja na wewe, na siku zote fanya yaliyo mema kwa Bwana na isikilize sauti ya Mungu, hakika utabarikiwa. Amen.